Ipo wazi kabisa kwamba Zuchu anavumilia vitu vingi sana, lakini kuna story na kionjo kidogo tu ambacho alitupatia yule mchepuko wa Diamond Platnumz. Alisema kwamba Diamond Platnumz ni mwanaume ambaye sometimes ni kama anakuwa anakinai mwanamke aliye naye. Kuna kipindi ambacho huyu dada alitoka Tanzania. Huyu dada anaitwa Rita, ni mwanamke ambaye ilisemekana kwamba ni mchepuko wa Diamond Platnumz na wametoka naye kuanzia mwaka 2023 hadi 2024, mwaka jana ndio mwaka ambao waliachana. Sasa huyu dada alitusimulia vituko na tabia za Diamond Platnumz akiwa mpenzi wako. Kwanza kabisa anasema kwamba huyu dada alitoka Tanzania akaenda South Africa pale na akafikia kwenye hoteli nzuri kabisa na msanii Diamond Platnumz. Lakini kwenye hiyo hoteli ambayo walifikia na Diamond Platnumz hawakulala chumba kimoja kwa sababu huyo dada alikuwa kwenye period, alikuwepo P, alikuwa kwenye siku zake. Hivyo msanii Diamond Platnumz akasema siwezi kulala na wewe kwa sababu uko P, naomba utafute chumba chako ukalale. Huyo dada anasema kwamba huo usiku ambao alijitafutia chumba chake, inasemekana kwamba huku nyuma msanii Diamond Platnumz akamuita yule dada anaitwa Fantana huko South Africa na akalala na Fantana. Hivyo hilo ni jambo la kawaida kabisa kwamba msanii Diamond Platnumz kuna muda akikuchoka basi anaamua alale peke yake na wewe na kutafutia chumba kingine kabisa ulale. Sasa jana bana, Zuchu na Diamond Platnumz wote walikuwepo Tanga, na kuna picha, kuna video mbalimbali ambazo tumeona Zuchu akielekea Tanga, lakini baadaye tena tukamwona Diamond Platnumz akienda Tanga. Sasa kuna hii hapa picha ilimuonesha Diamond Platnumz akiwa kitandani hapa ametulia, na watu wengi of course wanahisi kwamba pengine Diamond Platnumz ilibidi alale na Zuchu kitanda kimoja kwa sababu wamefikia hoteli moja na mambo kama hayo. Lakini cha kushangaza zaidi, kwenye mida ya saa 7 usiku msanii Diamond Platnumz aliposti hapa picha ikimuonesha yuko chumbani peke yake, na watu wengi wanasema hadi amepata muda wa kuposti hapa picha, ni wazi kabisa kwamba alikuwepo peke yake humo chumbani. Sasa pengine alimfukuza Zuchu chumbani kwake na Zuchu ajitafutie chumba kingine ili Diamond Platnumz alale vizuri kwa kujiachia kabisa. Na watu wengi wanasema tabia hiyo ni kama si nzuri na ni kama inaonyesha kwamba msanii Diamond Platnumz anakuwa na mtu fulani kwa sababu pale ambapo atakuwa na mudi ya kuwa na mtu fulani, na hilo ni jambo ambalo watu wengi sana hawajalifurahia kabisa. Bana, hapo chini tukutana kwa pamoja. Mtangazaji naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Andika comment yako hapo chini kuhusiana na kitendo hiki ambacho Diamond Platnumz alimfanyia Zuchu. Watu wengi wanahisi jana ni kama Diamond Platnumz alimtimua Zuchu chumbani kwake ili aweze kujiachia na awe huru peke yake kwa sababu hawakulala chumba kimoja. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi. See you next time.